Ni mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Victor Ayo, ni ikiwa ndio RTO wa mkoa wa kipolisi Temeke. Tumefurahishwa na hii kazi nzuri ambayo wamefanya Amend. Kazi nzuri kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, yani makundi maalum. Kazi nzuri sana ambayo imefanyika hapa kuhakikishia wale usalama wao wanapokuwa wanatumia barabara, hasa wanapokuwa wanakiingia eneo la shuleni na kutoka. Hiki walichokifanya ni uboreshaji ambao ni mkubwa zaidi, hapa tunaweza kusema ubunifu mkubwa zaidi, baada ya kuona tu zile zebra crossing zetu za kawaida zile hazikizi bado, wakawaja na ubunifu mwingine kwa lengo tu la kuwasaidia na kuhakikishia usalama vijana wetu wenye mahitaji maalum ama makundi maalum. Na sisi Jeshi la Polisi tupo pamoja nao kila hatua wanalokuwa wanalifanya, basi tupo pamoja nao kwa ajili ya kuwapa sapoti. Lakini pia ni pongezi kwa mwenyekiti wa haya makundi yenye mahitaji maalum, mzee wangu Kabatele, anafanya kazi kubwa, na tangu miaka ya nyuma hiyo nimekuwa nikimfahamu jitihada zake katika kuhakikisha kwamba kundi hili linapewa sapoti ya hali ya juu na kwamba na kuhakikishia kwamba wanakuwa na usalama zaidi wanapokuwa wakitumia barabara zetu hizi. Tunaamini kwamba wataiendeleza hata sehemu zingine, na sisi kwa kweli tupo nyuma yao kwa ajili ya kuwapa sapoti. Yaani kweli wapo ambao bado wanakaidi kutii sheria sehemu za vivuko, na especially makundi ya watu wenye mahitaji maalum wanakuwa kama hawajulikani sana, lakini tutaendelea kutoa elimu waweze kuwatambua pia. Lakini pia tunawaasa zaidi kwamba watii maeneo haya ya vivuko vya watembea kwa miguu, watii kwa kweli, kwa sababu ni sheria ndio inawataka wafanye hivyo, na kwa kufanya hivyo unakuwa wanawaweka salama zaidi watumiaji wengine wa barabara, especially hawa wa makundi haya yenye uhitaji maalum.
Kuzuia ajali katika makundi haya hatarishi zaidi ya nchi 10 za Afrika. Kwa tulichokifanya hapa shule ya msingi Wailes ni kushirikiana na serikali upande wa TARURA na ofisi ya mkurugenzi pamoja na jeshi la polisi kufanya haya, kuboresha miundombinu ya watoto nje ya shule, kuweka alama hizi maalum ambazo kwa kweli maeneo mengi zimesahaulika, ingawa tuna kundi hili ambalo linaendelea kuwa hatarishi na kuwa kwenye hatari ya ajali za barabarani. Kwa hiyo kama jitihada zetu kushirikiana na serikali ni kuhakikisha kwamba madereva na watumiaji wengine wa barabara, moja, wanafahamu matumizi ya alama hizi, lakini pia wanawajibika kusimama na kutoa nafasi ama nafasi kwa watumiaji wa barabara wanaovuka wavuke kwa usalama. Kwa hiyo shughuli hii tumeifanya kwa kuhusisha wazazi, kuhusisha wananchi wa eneo hili wote ili kuhakikisha kwamba usalama unaendelea. Amendi kama tulivyo tunasema tunafanya kazi yetu mkoani Dar es Salaam, lakini pia mikoa mingine ya Tanzania.
Naitwa Jutram Kabatele, mwenyekiti wa usalama barabarani taifa kwa watu wenye ulemavu na ndiye mbunifu wa alama za usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu nchini. Nifurahie Amend kazi waliofanya. Kwanza ni kumshukuru mgeni rasmi kwa kuonyesha ushirikiano na jeshi la polisi. Kwa kweli liko muda mrefu sana katika ushirikiano masuala ya makundi maalum. Kwa hiyo kwanza nilipongeze na nimpongeze mgeni rasmi kwa kuja hapa wote, kwa kuja kusaidiana na swala hili kuweza kuhakikisha kwamba makundi haya pia yanakuwa salama katika masuala ya usalama barabarani. Lakini nipongeze Amend kwa juhudi za namna hii kwamba wameona kuna haja ya kufanya hivi kwa swala la makundi maalum, kuwekea alama hizi ambazo zilizopo ili kulinda haya makundi. Na nafikiri zoezi hili walifanya kwa nchi nzima. Na mimi kama mwenyekiti wa usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu kutoka kitengo cha usalama barabarani na pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi, niko tayari sasa ili kuhakikisha kwamba Amend wanafanya hii kazi kama walivyokusudia na tutawapa ushirikiano. Asante. Walemavu wengi walikuwa wanapata ajali aidha kwa kutokujua zile sheria na kanuni za usalama barabarani na kutokuwepo kwa alama. Na ndio maana mimi niweza kufanya research ya kuweza kufanya toka 2002 mpaka 2005 ya kuhakikisha kwamba makundi haya ya watu wenye ulemavu yote yanakuwa na alama za kuwalinda barabarani. Sasa hii ni mafanikio, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba makundi haya yalikuwa yanapata matatizo haya ya ajali, lakini uwepo wa alama hizi zimechangia angalau kufanya mapungufu ya watu kutambua kwamba hapa maeneo haya kuna makundi haya ambayo yanatakiwa apewe msaada wa kuvuka.
Tulikuwa changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukabili Kwa mfano labda wanafunzi wanapotoka mpaka mwalimu aje awavushe, lakini kwa kutokana na hiki kivuko kimejengwa na watoto wameshapewa elimu, sasa wanaweza wakajiongoza wenyewe.
Kwa kweli tumefurahi sana kutokana na kivuko hiki cha watembea kwa miguu hiki, sasa hivi watoto wanavuka wenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa waliokuja kwa ajili ya kutengeneza kivuko hiki, kwa sababu kitaongeza nguvu zaidi na kitaongeza chachu kwa watoto wetu pia na kupunguza matatizo kama ya ajali ambayo mwanzoni ilikuwa ingeweza kutokea tofauti na sasa hivi. Lakini pia tunaendelea kutoa wito kwa wanaoendesha vyombo vya moto kama pikipiki pamoja na magari, waendelee kuhakikisha kwamba wanazingatia alama hizi, kuhakikisha watoto wanakaa katika usalama tofauti na kile kipindi cha mwanzoni, kwa sababu watu wengi wamekuwa sio watu wa kuzingatia sana hizi alama wanapokuwa wapo barabarani. Kwa hiyo tunatoa wito kwa waendesha vyombo vya moto wajitahidi sana kuzingatia utaratibu.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.